Naweza kuwashauri vizuri namna gani ambavyo wanaweza kuzifanya, wafanye katika kipindi kipi, kwa sababu unajua sio kila event unaweza ukafanya katika muda tofauti tofauti. Yani kuna event ukifanya mwezi wa 12 inaweza ikakuletea tija, kuna event ukifanya mwezi wa 6 inaweza isikuletee tija, na yani event zinaweza zikawa tatu, lakini zikifanyika kwa wakati mmoja, kila event inaweza ikawa na athari zake. Sasa mimi binafsi sifikiri kwanza kama ni sahihi kwenye hichi kipindi. Ni tarehe 1 wamesema hapo, tarehe 1 mwezi wa 8 ligi inaanza, lakini sasa hivi ukianzia sasa hivi tu kuna swala la Simba kuhusu promotion ya jezi zao, si ndivyo?
Yeah. Tarehe 16 ligi inaanza.
Kuna siku ya Mwananchi, si ndivyo? Lakini kuna Simba Day, alafu kuna mechi za ngao ya jamii, si ndio? Kuna matukio kama matatu manne makubwa ndani ya wiki moja.
Matatu ya ndani ya wiki moja.
Wewe unafikiri ina tukio gani hapo linaweza likawa lina watu wanalifuatilia sana? Kwa tafsiri rahisi ni kwamba hizi siku mbili, kwamba siku ya Mwananchi pamoja na Simba Day, attention kubwa kuanzia kwenye social media kuanzia leo hii itakuwa ni jezi za Simba, lakini baadaye itakuja jezi za Simba na Yanga, jezi ipi kali.
Kwa haraka haraka ni hizi siku mbili. Yeah. Simba Day. Yeah.
Kwa hiyo mjadala utakuwa mkubwa. Sasa kibiashara pia itaua ile attention ya zile tuzo, watu hawatozifuatilia sana. Mjadala mkubwa vijiweni hautakuwa tuzo,
Japo ndio inatangulia.
japo inatangulia. Kwa hiyo mimi siamini kama huu ulikuwa ni muda muafaka kuzifanya hizi tuzo. Lakini ukiangalia hata tuzo jinsi ambavyo TFF huwa wanazifanya ni kawaida sana. Yaani ni ile tu waandishi njooni ukumbini na watu mkae, tuzo zitatangazwa, fulani kashinda, imeishia hapo. Lakini kama ambavyo nimesema mwanzo, tuzo ni bidhaa ambayo, kwa mfano angalia Ballon d'Or wanavyofanya. Yaani inakuwa ni event ambayo sponsors wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupewa visibility ya kutosha, kuzungumziwa, lakini tuzo zenyewe tu kabla ya kufanyika, namna ambavyo huwa zinafanikiwa kutengeneza attention kubwa sana kwa watu. Kwa hiyo inasaidia pia kutengeneza fursa za kibiashara, kuendelea kuvutia makampuni makubwa, lakini hata namna ambavyo wanazitiza. Mimi sijaona TFF sehemu yoyote na bodi ya ligi namna ambavyo wametengeneza hata tiza kali. Tuzo zinaweza zikaa pia ni sehemu ya kuingiza historia. Yaani unajua kuna varieties nyingi ambazo zinaweza zikafanyika kabla ya tuzo zenyewe, ili kuweka nakshi nakshi, kutengeneza testi ya tuzo zenyewe, kuzifanya tuzo ziendelee kufuatiliwa, namna gani ambavyo wanaweza wakazi associate na timu zote zilizopo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, wakapata content za kuziweka kwenye social media. Mimi binafsi naziona tuzo ni biashara kubwa kuliko labda ambavyo TFF na bodi ya ligi wao wanavyozitazama.
Kwa uchache Musa, usiku wa tuzo za TFF kwa msimu wa 23-24, Agasti mosi, Agasti 3 Simba Day, Agasti 4 siku ya wananchi Young Africans. Ni kipi ambacho TFF wamekilenga kuweka usiku wa tuzo ni Agasti mosi?
Nadhani wametaka wawe wa kwanza kufanya matukio tofauti na kile ambacho Simba watafanya tarehe 3, Yanga watafanya tarehe 4. Kwa ukifanya tarehe 1 manake hawa wote kwa sababu asilimia kubwa wachezaji ambao wamekuwa nominated kwenye hizo category wanatokea Simba, Yanga, Azam. Tafsiri yake mpaka hiyo tarehe 1 asilimia kubwa wachezaji utakuwa nao watakuwa katika cycle hiyo hiyo. Lakini mimi nikiachana na hiyo issue ya muda walio select, binafsi kuna mtu hajatendewa haki kwenye hizo category, Khalid Aucho.
Ambaye ni?
Yaani ni moja kati ya wachezaji ambao binafsi huwa naona hawamtendei haki kwa asilimia kubwa, ni kwa sababu yawezekana waliopo kwenye kamati ya tuzo na wenyewe ni offensive oriented minders. Yaani ni watu ambao wanaangalia watu ambao